Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amewaonya wanasiasa dhidi ya kutoa vitisho vya kuiba kura katika uchaguzi mkuu ujao. Atwoli ambaye alikuwa akijibu kauli za mapema wiki hii za mbunge mwanamke wa Wajir Fatma Jeho na wanasiasa wengine wanaompigia upatu Rais William Ruto, amesema kwamba vitisho vya kuiba kura vinayumbisha ustawi wa taifa. Vilevile amewataka vijana kukubali kufanya mazungumzo ya maridhiano na viongozi serikalini ili kutatua utata unaoendelea kushuhudiwa na uliopelekea maandamano kadhaa kushuhudiwa. Hatua yake hii ya kuunga mkono majadiliano ikionekana kuunga mkono kauli ya kinara wa ODM Raila Odinga ya majadiliano.
Here you will hear some politicians saying that even if we don't win, we will be able to rig. I want to stop that. I want those who are thinking about rigging elections to know that that is not the best way of governance. If you rig yourself into leadership, then you are causing problems for those people who would have wanted fair and free elections. And I know Kenyans would like to have free and fair elections. We have a new electoral process body, IEBC, and I'm sure that the forthcoming elections in Kenya in 2027 will be fair. But I want also to warn Kenyans, they should not make politics to be an industry. They should do other things other than doing politics from morning to evening, talking about politics from morning to evening, and knowing very well that some of them might not be in a position even to win a parliamentary seat. Some of them, their records are known to Kenyans. Some of them, they want just to fuel problems and run away. And when they run away, as I've said, it will be us, that is workers, women, and children who will suffer.